Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi ghurril mayamin, amma ba'd. Sifa njema ni zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ziada na rehema Mwenyezi Mungu ampelekee mtume wake Muhammad salawatullahi wa salamun alayhi. Ukisoma kitabu cha Ad-Dawawinu Sita cha Sheikh Ibrahim Inyas rahimahullah katika At-Taysirul Wusul, ana maneno anasema: wallahi la tulfi li Ahmad thaniyatan fa Ahmadun jawharun lan yuqassama wa in tasaluni an habibi wa sayyidi fataha wa fataha habibullahi ma wa ma li ghayrihi fawaqti wa sa'ati saraftu lidhikrihi salatan wa madha qad sirtu jailama. Haya ni maneno yamezungumzwa na mwanachuoni wa Kiafrika, mwanachuoni wa Senegal, ambaye Sheikh Ibrahim amezaliwa mwaka 1900 na amefariki mwaka 1977. Ameishi miaka 77 duniani, na Mwenyezi Mungu pia alimpa watoto 77, alafu na wote wakahifadhi Qur'ani. Lakini Sheikh huyu anasema watoto wake wameweza kuhifadhi Qur'ani ni kwa siri ya Mtume Muhammad. Akasema fawaqti wa sa'ati saraftu lidhikrihi salatan wa madhan qad sirtu jailama, wakati wangu na muda wangu mimi katika maisha yangu niliutenga maalum kwa sababu ya kumdhikri na kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salatan wa madha, sala na kumsifu Mtume Muhammad. Qad sirtu jailama, nikawa ni kama mwezi wenye kuchomoza na kusubiriwa ule mwanga wa mwezi uangaze katika ulimwengu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kiumbe ambaye kwamba sisi tumtukuze tunavyotaka. Hakuna tu ambaye anaweza kafikia uwezo wa kumtukuza Mtume Muhammad kama Mwenyezi Mungu alivyomtukuza mtume wake Muhammad. Yaani wewe msifu mtume unavyotaka, huwezi kufikia sehemu ambayo aliyofikia Mwenyezi Mungu kumsifu Mtume Muhammad. Kuna baadhi ya maneno ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu amemsifia Mtume Muhammad. Lau kama ungeliyasema wewe leo, maana yake ungeitwa kama wewe ni mushriki kwa ulimwengu wa sasa hivi. Lakini yote haya anastahiki Mtume Muhammad, kwa sababu awwalu man adhamahu huwa Allah subhanahu, wa kwanza wa kumwadhimisha Mtume Muhammad ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Ibrahim ana maneno anasema, rasulun min al-maula wa adamu lam yakun wa yabqa rasulan daiman wa mu'azzama, kwamba huyu Mtume Muhammad rasulu min al-maula, kwamba huyu mtume utume wake kapewa na Allah. Wa adamu lam yakun, kabla Adam hajaumbwa Mtume Muhammad ni mtume. Al-Imam Subki rahimahullah anasema kwamba anna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam huwa nabiyul anbiya, kwamba mtume pia ni nabii wa mitume wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Licha kwamba Mtume Muhammad kuwa kwetu sisi ni mtume, lakini huwa nabiyul anbiya, kwamba mitume wote wa Allah mtume wao pia ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ilikuwa sahihi, Albani amesahihisha. Anasema Mtume Muhammad, ana kuntu nabii au ana kuntu nabiyya wa adamu baina ruhi wal jasadi, kwamba mimi Mwenyezi Mungu amenipa utume kabla Nabii Adam hajapewa roho katika kiwiliwili, mimi Muhammad ni mtume. Hebu itazame hii sifa mtume anajizungumzia mwenyewe, ana kuntu nabiyya wa adamu baina ruhi wal jasadi, kwamba utume wangu mimi Muhammad nimeupata Wakati Nabii Adam hajapewa roho, mimi tayari ni mtume. Kwa ushahidi huu Mtume Muhammad huwa nabiyul anbiyai, yeye ni manabii au ni mtume wa manabii wote na mitume wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu aliyomuadhimisha nayo makubwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuapia uhai wa Mtume Muhammad. Yani yale maisha ya Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani ameyapia, la umruka innahum la fi sakratihim ya'mahun. Kwamba aya hii Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anauapia uhai wa Mtume Muhammad, la umruka. Al-Imam Zamakhshari anasema hii lamu limwatiati lilqasami, yani Mungu anaanzia kiapo. Ukirejea katika kitabu katika Bidayatu Sauli cha Isa ibn Abdissalami anasema wal aqsamu bihayati almuqassami yadullu ala sharafi hayatihi wa izzatiha inda almuqassami wa anna hayatahu jadiru an yuqsam lima fihi min albarakati al'amma wal khassa. Subhanallah, kwamba Mwenyezi Mungu kuwapia uhai wa Mtume Muhammad, kule Mwenyezi Mungu kuwapia uhai wa nani? Wa Mtume Muhammad, yadullu ala sharafi hayatihi. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu anataka kukufahamisheni utukufu wa uhai wake Mtume Muhammad. Jambo la pili, wa anna ayatahu jadiru an yuqsam, kwamba uhai wa Mtume Muhammad ni lazima Mwenyezi Mungu auwapie, lima fihi min albarakati alama wal khassa, kutokamana na baraka zinazopatikana katika uhai wake Mtume Muhammad. Leo ulimwengu au dunia sasa, madhambi tunayoyafanya katika ummatu Muhammad, hakuna umma wowote ambao umetangulia, ndugu zangu Waislamu. Tukizungumza kwamba wakati wa Nabii Lut alayhi salam watu walikuwa na biashara au watu walifanya masala ya liwat. Leo liwatu sisi tumesimama na kuihalalisha duniani, kwamba inafikia wakati kwamba mwanamume leo katika dunia anapewa nafasi ya kumuoa mwanamume mwenzake. Kwa nini mpaka leo Allah yuadhibuna Allahu subhanahu? Kwa nini Mwenyezi Mungu mpaka leo asituadhibu? Leo kuna mambo ya astihaq, leo kuna masala ya usagaji ndiyo yameenea kila kona ya dunia. Ukiangalia watu wa takwimu wakitoa usagaji wa Kinondoni uliopo na bahari ipo hapo na Mungu asituangamizi, wallahi yote haya hayawezi kuwa isipokuwa ni kwa rehema ya Mtume Muhammad. Ona dhulma katika dunia. Wangapi katika watu ambao katika dunia leo wanauawa bila kuwa na makosa ya aina yoyote? Limadha la yuadhibuna Allahu subhanahu, kwa nini Mwenyezi Mungu asituadhibu? Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, falaula kalimatun sabaqat min rabbika lakana lizaman wa ajalun musamma. Lau kama si tamko lake Mwenyezi Mungu kutangulia, basi ingelitulazimikia sisi adhabu na hakuna kiumbe angebakia katika hii dunia. Lau kama si tamko lake Mwenyezi Mungu kutangulia, walaula kalimatun sabaqat min rabbika, lau kama si tamko lake Mwenyezi Mungu kutangulia, lakana lizama, wallahi ingelituzala lazima adhabu ingetujia. Kwa nini? Tamko lake Mwenyezi Mungu alisema wama kunna au wama kunna liyu'adhibahum wa anta fihim ya Rasulullah, au ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, kwamba Mungu hawezi kuadhibu watu maadama Mtume Muhammad upo. Leo mtume hayupo, leo mtume yupo kaburini. Kwa nini Mwenyezi Mungu asituadhibu? Mtume Muhammad ametuachia salatu ala nabii. Al-Imam Ibn Ata Iskandari katika Hikamu al-Itai anazungumza, anasema idha aradta an ta'rifa azmata Rasulullah, ukitaka kujua kwamba utukufu wa Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu amemhudhurisha Mtume Muhammad ndani ya sala. Katika tahiyatu tunasema assalamu alayka ayuha. Hizi khitabu wanavyoni wa lugha wanasema khitabu hizi yufidu lilhadirin wa laysa lilghaib. Unaposema assalamu alayka, amani ziwe juu lako, ni yule aliyekuwepo. Kwa hiyo kama Mungu amempa taadhimu mtume ndani ya sala, kuna kitu gani kikubwa kama hicho ndugu zangu Waislamu? Maanake ubora wa Mtume Muhammad, ubora wake ni mkubwa, na sisi hata tumsifu tunavyotaka hatuwezi kuumaliza ubora wake Mtume Muhammad. Namalizia maneno haya, vijana wamesoma maulidi hapo au wamesoma kasida, wanasema maulidi si bid'a, si ndio mambo ya hivyo? Basi ngoja nikupeni faida katika surati Tahrim. Makaweza kuambia bana, maulidi si bid'a, leta dalili. Wa kullu muhdathatin bid'atin. Ukija katika mambo ya kilugha huwezi kumfundisha mtu, mfundishe ndani ya dalili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya suratu Tahrim kamzungumza Mtume Muhammad na wakeze Mtume Muhammad. Wakeze wa Mtume Muhammad bi Hafsa ambaye alikuwa ni mtoto wa Sayyidina Umar, na nani? Na Bi Aisha ambaye alikuwa ni mtoto wa nani? Wa Sayyidina Abu Bakar. Hawa wakeze Mtume walikuwa wana wivu sana na Mtume Muhammad. Mmoja miongoni mwa masiku Mtume amekwenda amekunywa asal kwa Zainab binti Jahsh. Kisa hichi mnakijua sana Waislamu. Alipokwenda kuwatembelea wake zake, ameingia kwa Bi Hafsa na ameingia kwa Bi nani? Kwa Bi Aisha. Wakamwambia, sisi bana leo tunapata harufu mbaya kutoka kwako kwenye kinywa chako ya Rasulullah. Na Mtume, maulama wanasema Mtume alikuwa anajulikana kwa harufu. Yaani kuna baadhi ya maulama wanasema Mtume huwa alijulikana karibia kilomita 10 au 10. Wewe ukiwa kilomita 10 unasikia harufu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo vipi kwamba kinywa cha Mtume kinatoa harufu ya nini mbaya? Na Mtume anasema lau nisingelishakia katika umma wangu ningeliwaamrisha watu wapige mswaki kila wanapokwenda kufanya nini? Kusali. Mtume akawaambia, hii harufu ninaisikia ya kinywa, hakika nimekunywa asali kwa Bi Zainab binti Jahsh. Basi sasa tusikie vizuri, maana hawa walikuwa wake zake wawili wakorofi sana hawa. Wana mapenzi sana na Mtume Muhammad, lakini wivu ulikuwa ni mkubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, sasa kwa sababu hiyo kuanzia leo lan ashrabanna al-asala, sintokunywa tena nini? Asali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume Muhammad, Muhammad, ya ayuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka, kwa nini unaharamisha kile Mungu alichokuhalalishia kwa kutafuta radhi za wake zako? Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoendelea na aya hii mbele, Mwenyezi Mungu alileta itab, Mwenyezi Mungu alileta makemeo ya kulikemea jambo hili. Kwa nini ambacho mimi Mungu nimekihalalisha alafu Muhammad ukafanya nini? Ukakiharamisha. Mungu alileta itab, Mungu alileta nini? Makemeo. Lakini makemeo Mwenyezi Mungu aliyoyaleta ndani yemo alimvua Mtume Muhammad, akasema in tatuba ila Allahi, huwa muthanna wa yu'rafu al-muthanna bil alifi. In tatuba ila Allahi faqad saghat qulubukuma, wangapi hao? Wa in tadhahara alayhi fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minina wal malaikatu ba'da dhalika dhahir. Sasa Mwenyezi Mungu akaleta makemeo, lakini yale makemeo Mwenyezi Mungu aliyoyaleta alimtoa mtume wake Muhammad kwa heshima, akasema in tatuba ila Allahi, ikiwa kama wewe Aisha na Hafsa hamtotubia kwa Allah. Wao hawa ndio waliharamisha asali. Asali hawakuharamisha hawa. Asali ameikataa Mtume Muhammad, lakini itabu iliyokuja Mwenyezi Mungu anasema in tatuba ila Allahi, ikiwa kama wewe Hafsa na Aisha hamtotubia kwa Allah, Faqad saghat qulubukuma, wawili hapa, kwa maana nyoyo zenu zitakuwa zimemili katika yale ambayo nyinyi mnayoyataka. Wa in tadhahara alayhi, ikiwa kama nyinyi mtashirikiana wawili ili mumshinde Muhammad. Majibu yake ni haya. Jambo la kwanza, fa inna Allaha huwa maulahu, jueni hakika Mungu ni kipenzi cha Mtume Muhammad. Wa kwanza huyo, si ndio? Wa Jibrilu, na Jibrili pia ni kipenzi cha nani? Cha Mtume Muhammad. Watatu, wa salihul mu'minina, na waumini waliokuwa wema pia na wao watakusanyana kumtetea Mtume Muhammad. Kisha ikaja jumlatul istinafi kwa watu wa lugha, wal malaikatu, hiyo wao lilistinafi, malaika mubtada. Kwa hiyo wal malaikatu ba'da dhalika dhahiru, na malaika kuanzia mbingu ya saba mpaka ardhi ya saba, na wao watakusanyana kumtetea Mtume Muhammad. Sasa tazama hii, tazama maneno haya. Kama Mwenyezi Mungu amesimama kumtetea Mtume Muhammad, Jibril atamtetea Mtume Muhammad, waumini watamtetea Mtume Muhammad, malaika watamtetea Mtume Muhammad. Kwa nini ujichomoe wewe katika kumtetea Mtume Muhammad? Tunapokuja katika mambo ya haya mawalid, hapa tunakuja si kuzungumza mazazi ya Mtume, tunakuja kuzungumza shamailul Mustafa Muhammad, tabia zake Mtume Muhammad, ameishi vipi Mtume Muhammad, namna gani Mtume Muhammad ameuongoza umma katika yale ambayo anayapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na al-Imam Dr. Yusuf al-Qaradawi rahimahullah anasema al-Islamu tubna bil masalihi, Uislamu kila jambo linatazamwa na limejengewa kwa kutazama maslahi. Maslahi hapa yanapatikana ni makubwa zaidi kuliko yale maharibiko. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.